Lakini ukija huku mjini, mtoto wetu akienda shule akirudi ile likizo ya mwezi wa pili ile, anarudi na kiatu kipya, anarudi na kiatu kipya. Na kile kiatu alichokiacha nyumbani sio kwamba ataendelea kukitumia, inawezekana ndio mpaka kinaoza. Sifa ya kwanza ya sanaa, unapokuwa msanii, kioo cha jamii, lazima uwe mbunifu kwa kurudisha kwa wale wanaonunua aidha kazi zako, aidha kwa wale wanaokusifia, au aidha ukitaka kuendelea kuwepo midomoni mwao, lazima uhakikishe kwamba hata kama una basi kuwa karibu nao wateja wako. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile serikali hii inatupa fursa leo. Mimi ningekaa wapi hapa JKT Suma hii? Ningekaa wapi? Lakini leo hapa niko na bwana mkubwa hapa. Hiyo yote ni kwa sababu ya dhamira, nchi hii inajengwa tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo nishukuru sana JKT Suma na niwaombe wa Tanzania, na sisi kama Mama Ongea na Mwanao kwenye kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, tuna wadau wanataka kutununulia viatu. Tumesema kama unataka kutununulia viatu, pea 200, pea 1000, pea 5000, tutatoa aidha akaunti ya JKT Suma, aidha mawasiliano ya JKT Suma moja kwa moja. Sisi tu tunakuja kuchukua mzigo nyumbani kwetu JKT Suma. Kwa hiyo tumedhamiria kuzunguka nchi nzima. Tumedhamiria tukiwa na JKT Suma tutawavesha kiatu watoto cha kudumu zaidi ya miaka miwili, atakaa nacho. Atakaa nacho na nyinyi wenyewe mtakiona kiatu hiki. Lakini pili, tunatengeneza bondi kati ya mwananchi na serikali yake. Tunatengeneza bondi, narudia, unapompa mtoto kiatu, mzazi hakuwa na maana katika sare ya shule ya mtoto, katika sare ya shule ya mtoto kitu adimu sana ni kiatu. Shati bei nyepesi tu, kiatu kidogo kina tatizo, kina mushkeli. Kwa hiyo tunaamini tutapoenda kumvesha mtoto huyu kiatu hiki, tunaamini tunampa baba bondi hata kubali. Maana hatutaweza kurudi tena tuseme kila mwaka nchi nzima. Tunampa baba jukumu la kununua kiatu baada ya kiatu hichi kufanyaje? Kuisha. Lakini vile vile tunaipa bondi kati ya jamii na serikali, lakini tunawaambia kwamba hata huko vijijini wadau wa bunge au wapewa misaada makampuni makubwa waje JKT Suma kuchukua kiatu kwa mfumo mzuri na kiatu chenye kuaminika kwenye kusaidiana. Tumekuwa tunasaidiana kwenye vitu vya burudani tu, lakini kurudisha kwenye jamii yetu. Na kuna watu wametoka huko huko vijijini, leo ni watu wakubwa, lakini wamesahau kwamba kule kijijini kuna wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru na nishukuru sana management yote, uongozi wote wa JKT Suma. Na ninasema nyumbani kumenoga, JKT Suma kumenoga. Na niwaombe wa Tanzania, JKT Suma ni sehemu rafiki, ni sehemu rafiki ya mwananchi. Unapopita pale unakuja kuchunguza, kuna bidhaa zao nyingi, kuna vitu vingi, wanakata mpaka mainsurance mani, kuna vitu vingi. Hiki ni kiatu tu leo, kesho kuna tukakutana kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa hapa, nakushukuru sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu, we pamoja na management yako mmeonyesha uwezo wa juu, lakini mmetufungulia milango na kuwafungulia milango wa Tanzania wengine kujua kwamba JKT Suma ni rafiki na kwa kila Mtanzania, lakini kujua kwamba yule mtoto wa kijijini na nyie nayo shida zao zinawagusa. Kwa hiyo tunawaahidi viatu hivi tutawavesha wenyewe watoto kwa mikono yetu. Tunawaahidi viatu hivi havitakuwa ulanguzi. Manake unaweza kuviacha viatu hivi watu wakabeba wakajitafutia wenyewe watu wa kuwapa. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumesema hatuendi kukabidhi kwa mwalimu mkuu wala kwa mwalimu, tunaenda kumvesha mtoto aondoke na kiatu chake kwenda nacho nyumbani cha JKT Suma. Kwa hiyo temu ya kwanza tunaianza, tulishafanya Tabora, tukaja Kibiti, lakini kuna tatizo kusini, Lindi, Mtwara na vijiji vyake. Tumejipanga kwa vijiji, kila mkoa vijiji 6 6, na tutafika. Maana ndio kazi tulioamua kuifanya, kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kuangalia wenzetu wanachokitaka na mahitaji yao ili tuweze kupata wasomi. Inawezekana Kule vijijini kule tunao watu kama bwana mkubwa hapa, lakini mazingira yanakuwa magumu sana kupata matajiri wapya, kupata wasomi wapya, kupata waandishi wapya, kupata kila kitu kipya. Mazingira wanayokutana nao, mtoto anatoka nyumbani yuko peku, kutoka nyumbani mpaka kufika shule labda ni kilomita 6 anatembea. Imagine kule kijijini kwetu anachomwa na mbigili, ndio nini inaitwa, ndio miba, ni mbigili. Akifika darasani zile stress za kurudi tena, anawaza atarudiji nyumbani, ana stress za kurudi. Wakati huo wewe huku unakunywa na kusaza, afu unaambia niondoke nipige tutu. Lakini kuna watu kule maskini ya Mungu wanahitaji hicho kiatu. Sisi tutafika, na tunaomba tu kuishukuru tena JKT Suma, uongozi wake na viongozi wote na mkuu wa JKT Suma, tunawashukuru sana na tumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunaahidi kiatu cha Mama Samia kitafika kila kona kijijini.